Inaelezwa kuwa sababu ya kuchelewa kutangazwa kwa nyota mpya wa klabu ya Yanga Chadrack Boka, wingback fundi ambaye inaelezwa kuwa ndo mchezaji wa kwanza kusajiliwa na Yanga, lakini kitu pekee ambacho kinamfanya asisajiliwe na Yanga mpaka sasa ni kuwa ITC yake haijafikishwa kwa Yanga na haijafikishwa kwa TFF. Inasemekana kwamba ni nyota ambaye klabu yake ya FC Lupopo wanadai kuwa ni mchezaji wao, na wamekiambia chama cha soka nchini DRC Congo kisitume ITC kwenda kwa Yanga kwa ajili ya kukamilisha usajili wake. Mchezaji na management yake wanapambana pia kutafuta ITC iliyowahi kuripoti kambini Tanzania kuanzia Julai 8. Mchezaji huyo aliyefanya vizuri katika ligi kuu ya DR Congo sio mchezaji wa FC Lupopo, ni mchezaji wa Lille of Kinshasa, alijiunga na FC Saint Eloi Lupopo kwa mkopo. Yanga walishamalizana na klabu yake, FC Lupopo ndiyo wanaomchelewesha ITC yake. Not tayari klabu ya Yanga imeshaachana na left wingback wake Joyce Lomalisa. Boka ndiye mrithi wa Lomalisa. Hizi ni story tu ambazo zinamhusisha nyota mpya wa Yanga Boka, ambaye kwa sasa anatarajia kuchukua mikoba ya Joyce Lomalisa, waziri wa maji. Kinachosubiriwa ni ITC yake ili aweze kujiunga na wananchi na aweze kuitumikia rangi ya kijani na njano. Kwa sasa hii ni Limei Online TV, usahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Limei Online TV.